Meneja wa klabu ya TRA FC ambao ni mabingwa wa kombe la Samia Afya Cup, tutapiga naye story atueleze namna ambavyo ilikuwa ngumu kwao kiasi gani kuweza kufanikiwa kuwa mabingwa wa Samia Cup kwa mara ya kwanza. Katibu, meneja, mambo vipi?
Salama sana, kwema.
Hongereni kwanza kufanikiwa kwa mabingwa.
Shukrani sana, shukrani sana.
Yalikuwa ni mashindano ya namna gani tokea kipenga cha kwanza mpaka leo kipenga cha mwisho?
Kwanza essentially sisi tunashukuru kwanza kwa kualikwa kwenye mashindano haya kwa sababu moja kwanza linabeba jina la mkuu wa nchi kwa maana mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulisikia faraja sana kuwa sehemu ya washiriki wa mashindano haya. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba inaeleweka kwamba TRA Sports Club ni timu ambayo ni muunganiko wa TRA taifa, kwa maana kwamba basically makao makuu yako Dar es Salaam, lakini trend inavyoenda ni kwamba tumekuwa tukichukua wachezaji wachache sana kutoka Dar es Salaam. Lakini kwa hiyo tulipata wakati mgumu sana kuomba ruhusa kwa viongozi wetu wakuu, na tunashukuru sana kwa hilo kwa sababu hiyo forum walikuwa wako willing kuwaruhusu wachezaji wetu waje kushiriki kwa mashindano haya. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa uongozi wa TRA kwa kukubali maombi yetu.
Changamoto kubwa ambazo mlikutana nazo ni zipi kwenye mashindano?
Changamoto kubwa hasa ni swala zima la mamluki, kwa kuwa ni mashindano ambayo bado ndo kwanza ndo awamu ya pili, bado hawajajipanga kwa swala la mamluki. Wachezaji wengi ni wachezaji ambao wanatumia vitambulisho ambavyo ama vya kutengenezwa za stationery, afu anabadilisha na NHIF ambayo anatumia kwa kawaida ambayo sio ya ofisini. Kwa hiyo nadhani next time waandaaji wameliona hilo, watajipanga kwa ajili ya kurekebisha, kuondoa mamluki ama viongeza nguvu.
Nyie hamjafanya hivyo hata mara moja?
Sisi sio kawaida yetu, sio kawaida yetu. Toka tumeanza kushiriki mashindano ya kitaifa, sera yetu kubwa discipline, professionalism inatuongoza. Hatuwezi kuchezesha mamluki hata kidogo. Na hata wachezaji wale ambao walikosa kigezo cha kutokuwa na NHIF na mchezaji mzuri tuliwaacha, sababu tu kwamba tuko kwenye utaratibu.
Neno lako wachezaji wako baada ya kufanikiwa kuwa mabingwa?
Bado tuna safari ya kwenda, tunakusudia mwezi wa 11 Mungu akijalia, kwa baraka za uongozi tuelekea Mwanza kwa ajili ya mashindano ya Shimuta. Kwa hiyo naamini wachezaji wameona changamoto zilizotokea, mwalimu ameona, tayari kuimarisha kwenye masuala ya mazoezi. Wana wale mikoani wajiandae mazoezi, wajiandae kwa ajili ya Shimuta. Tunataka kufanya comeback. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba mara ya mwisho kuchukua kikombe ilikuwa ni mwaka 2021 Shimuta. Kwa hiyo obviously imeturudisha katika mchezo. Tunaamini kwamba Mwanza wajiandae, wakae mkoa kuliwa, tutawala.
Bana, asante meneja.
Asante sana, nashukuru.